Taasisi ya Sayansi za Afya Bulongwa iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma katika chuo cha afya Bulongwa kwa kozi zifuatazo: utabibu wa afya kinywa na meno, yani clinical dentistry, clinical medicine, afisa utabibu, nursing and midwifery, uuguzi na ukunga. Sifa za mwombaji awe na ufaulu wa kuanzia alama D kwa masomo ya sayansi ambayo ni biology, chemistry na physics, na somo moja ambalo sio la dini. Chuo cha Afya Bulongwa ni wabobevu katika kozi zote kwa miaka mingi, na wanafunzi wetu huhitimu kwa ufaulu mkubwa. Tumetoa wanafunzi bora Tanzania nzima mara mbili mfululizo upande wa afya ya kinywa na meno, na tuna wakufunzi bora wa kutosha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0784443253 au 0692420720. Karibu Bulongwa kwa elimu bora ya afya.
Kwanza mnamuona kweli? Eh? Anaonekana? Mbona neti inaangaza kabisa hii? Haya, nani wake anajaribu kutoa neti. Ila angalia mbu asije wakaingia. Haya.
Mwenda, nimeamua kuja hapa mbele kufunga pingu za maisha na mwenzangu.
Na wengine mnaona wengine wameshikilia neti nyuma, si nini. Na wao labda tungesikiliza wanaitwa akina nani tuwafahamu. Na wamesimama huku nyuma kama nani. Jamani, karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Bartholomew Edward Njalika, ni kama msimamizi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Cecilia Filipo Kiao, mimi kama msimamizi.
Basi ndugu zangu, tafakari yetu ya leo inaunganishwa na tukio la hawa jamaa. Ni hawa hawa wawili. Hawa ni wadhamini tunaita. Ni wadhamini wa hii ndoa. Na kama kuna vitu hawatatekeleza hawa ambavyo watatakiwa kutekeleza, wao tutawauliza. Nyewa ndawe. Si mnajua kama umeenda kukopa, mdhamini anatakiwa kuelewa masharti ya ule mkopo, si ndio? Mnakopaga. Alafu yule anayekopa asipotimiza yale masharti, tunambana mdhamini. Bwana vipi? Mbona huyo mtu wako uliyemdhaminia hatekelezi? Jamani, kwanza kabisa naomba niseme ni ujasiri wa pekee na ni busara ya juu kabisa wawili wanapotokea mbele za watu na kutangaza kwamba sisi tunataka kuwa hivi. Sio wote wanaweza. Wengine huko wamekaa tu wanaendelea kusuasua, sijui mwaka gani watatangaza. Wanaendelea. Wengine walishajikomboa, ila kuna wengine wanapata shida. Wapigieni makofi. Tunawashukuru kwa uamuzi huo. Baba Lucas na mwenzako Lucresia kwa kukuwa tayari kusimama hapa mbele za watu na kutangaza. Nawaambieni sasa mimi, kama mlikuwa hamjui wanachotangaza leo. Leo wanatangaza mipaka. Sawa? Wanatangaza mipaka na wanatangaza utume maalum. Kabla yake walikuwa tu wapo wapo, yani wanaishiishi. Sasa leo wanatangaza kitu kimoja kizuri sana. Na leo hii si kwamba tunawahamasisha nyinyi mfurahi, yaani nyinyi mnaponuna hapa mbinguni huko ni shangwe, nderemo na vifijo kwa ajili ya hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunawapongeza Lucas na Lucresia, leo mjionje kwamba ninyi ni watakatifu walioko hapa duniani leo. Kutoka hapo kama mtaanza kuharibu huo utakatifu ni ninyi. Sawa? Maana ubunifu utakuwa ni wa kwenu. Ndugu zangu, hawa wawili wanatangaza pendo la Mwenyezi Mungu, wamependana na wanataka Mungu abariki hilo pendo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaomba mketi. Naomba mketi. Ndugu zangu wapendwa, adhimisho la leo ni la Dominika ya kawaida kabisa, Dominika ya 12, lakini tafakari yake ndo hiyo niliyowaambieni kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuwe wepesi wa kutangaza kwamba sisi ni wa kwake, sio wa shetani, sio wa mtu mwingine. Sisi ni wa Mungu, sio namna nyingine. Na tutangaze hilo kwa ujasiri wote. Jamani, tupo tayari? Tumsifu Yesu Kristo. Tupo tayari? Uzuri wake ninafahamu maisha yetu ya kijamii yana tabia hii kwamba katika jamii hatuna mtu ambaye anatafuta hasara. Yupo?
Karibu mkoani Njombe kwa huduma za malazi. Karibu HM Hoteli yenye kila aina ya huduma zikiwemo chakula, malazi na parking ya magari. Ukiwa hapa HM Hoteli utapata huduma ya malazi kwa vyumba vya aina mbalimbali kwa bei tofauti, pamoja na huduma bora kutoka kwa wahudumu waliobobea kwa huduma za hoteli. HM Hoteli inapatikana Njombe mjini, eneo la stendi ya zamani. Unaweza kuweka oda ya vyumba au chakula kwa njia ya simu. Wasiliana nasi kwa simu namba 0739 36 97 83 au simu namba 0767 72 81 49. Kwa huduma bora ya malazi na chakula, fika HM Hoteli.
Bariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Jamani, pete watakazovikana ni hizi hapa, mmeziona? Hizi pete hazina pengo. Sawa? Mnipulia lakini? Maana mamiho mwilo langita ndorofu lakini pangisiwili. Hizi pete hazina pengo. Maana yake huyu Lucas azunguke anavyotaka, lakini katikati kusiwe na pengo, arudi kwa Lucresia. Na wewe Lucresia, wewe zunguka zunguka kama pia, lakini hakikisha utengenezi gepu katikati, urudi kwa Lucas. Haya, sasa watavikana. Ataanza. Jamani, aliyeanza uchokozi anaonekana. Haya, muanze kuvikana. Maneno ya kuvikana ni haya hapa. Kwani amekusingizia? Amesema ni kweli alianzaga yeye mwenyewe. Anasema Lucresia, kupokea pete hii. Hapo mwanzo kitabu. Sawa. Kama alianza. Haya. Naomba aliyeanza uchokozi, kwani ulianza wewe? Kwa sauti uchokozi. Lucresia, pokea pete hii.
Lucresia, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Pokea pete hii
Lucas, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako
mapendo yangu na uaminifu
na uaminifu wangu kwako.
kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jamani, sasa wanawageukia, wanyosheeni pete, mikono ya pete. Naye haya, na waliowahi kufunga ndoa sasa wakaribisheni kwenye ulika, semeni, nyosheni pete, lakini mnasema karibu kwenye ulika.
Lukasi na Lukresia, Lukasi na Lukresia, Lukasi Lupumbwe, Lukresia Mwenda, Lukasi Lupumbwe, Lukresia Mwenda.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nimewapeleka
Kano akakatito. Kano akakatito.
Yenyewe.
Huyo basi msishangae, huyo ni babaji na mamaji, mtajua ji ni nani. Asante sana wanakata, asante sana.
Twende, twende. Ehe. Twende. Wanakata. Asante basi, naomba tupeleke tafadhali na tayari. Familia za pande zote mbili. Familia pande zote mbili. Angalia huyo. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Asanteni sana, asante. Hapo hapo. Naomba rudi nyuma, naomba turudi nyuma kidogo. Asante sana, naomba turudi nyuma kidogo. Asante sana ndugu zetu kutoka Mkalati. Asanteni sana na ngoma.
Mkono wako wa kushoto naomba mshike bega. Mkono wa kushoto mshike bega. Naomba taratibu, hebu onyesha upendo. Wewe ni mtu mzima, si mtoto mdogo. Muonyeshe upendo mke wako. Taratibu. Yaani utahesabu mwenyewe ukiwa moyoni, ukitamka kwa maneno inapendeza. Taratibu. Onyesha upendo, shangwe na vigelegele. Jamani, vigelegele. Asante bwana harusi, asante bwana harusi. Bibi harusi vivyo hivyo, tafuta pa kumshika. Wow. Taratibu. Taratibu. Muonyeshe kimo.
Muda huu ninakaribisha ndugu maharusi, karibu sana tusikilize na tutazame kikundi cha asili na ndugu zetu waliotulea na ndugu zetu waliotutembelea siku ya leo. Karibu sana. Asante. Basi karibu ngoma.
Hebu piga kelele jamani. Taratibu. Onyesha upendo, onyesha upendo. Chagua pa kumshika baba. Leo ni siku yako. Mwenye wivu piga kelele. Naomba taratibu, onyesha upendo mkeo. Kwa heshima na taratibu. Moja, mbili. Anampa maneno mazuri jamani ya upendo. Shangwe na vigelegele. Aone. Mupe, mupe. Wow. Piga kelele. Asante. Taratibu. Mama, hangai. Wow, wow. Asante jamani, inapendeza sana. Kameramani, wachukue vizuri, wachukue. Hiyo ndio picha kumwekea ukutani.
Yako tafadhali. Kamata simu yako, naomba kama una ujumbe wowote, either MC muda umeisha au kuna jambo lolote unataka kupongeza maharusi, utatuma ujumbe kwenye simu yangu. Kamata simu yako, naanza kuzitaja hizi namba. 0657 0657 0657 15 15 45.